Tumekuwa wabunifu mwaka hadi mwaka, na hata sasa hivi unapoangalia miradi ambayo iko katika utekelezaji bado ni ile miradi ambayo inakwenda kugusa mwananchi wa kawaida. Kwa mfano ukiangalia ile Samia Housing Scheme, nyumba zitakazojengwa pale zinaenda kuchukua watu wa kawaida kabisa, kwa maana ya kwamba kila ambaye ana uwezo wake wa kawaida bado ataweza kupata nyumba bora katika maeneo ambayo yatakuwa yamepangwa vizuri. Lakini pia hamjawaacha wawekezaji. Tukikumbuka sasa hivi Mheshimiwa Rais amefungua nchi, wawekezaji wengi wanakuja na sheria za nchi zinabadilika, na kama mmeona kwenye budget sasa hivi kwenye masuala ya resident permit kwa wageni wanaokuja, akiwa na mtaji wake wa 150,000 milioni US dollar anaingia katika, anapewa resident permit na anaruhusiwa kujenga nyumba, anaruhusiwa kuuza. Kwa maana hiyo ni kwamba sheria zimekuwa rafiki, kwa maana ya kwamba tutapata wawekezaji wengi na tunakwenda kubadilisha sura ya miji yetu. Na kwa sababu ya sera ya ubia pia ndani ya National Housing, nina imani wengi watavutiwa. Na nachofahamu ni kwamba mlikuwa mmefungua milango kwa watu wa ndani zaidi, kwa sababu watu wa ndani wameshaonyesha nia na wamejitokeza. Sasa mimi ni shauri niwaombe, fungueni sasa milango kwa nje, nendeni nje mkafanye marketing, waweze kuona fursa zilizopo na sera ya nchi ilivyo, lakini na utayari wa Mheshimiwa Rais kuweza kuona kwamba anakaribisha wawekezaji waje, kwa sababu bila kufungua milango kwa watu wa nje sisi wenyewe hatuwezi, lazima watu wa nje wapo. Na wakati huo huo pia sera zetu zinakwenda kuboreshwa. Diasporas, nadhani kuna sera inaandaliwa kwa ajili ya diasporas ambao pia nao watapata fursa ya kujenga, kununua nyumba kama Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo mimi niseme tu ni kwamba mnahitaji zaidi kutoa matangazo zaidi ya fursa zilizopo, lakini na namna ambavyo sasa taifa kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua milango kwa wawekezaji. Na sekta ya uendelezaji milki ikisimamiwa vizuri ina ajira nyingi kuliko sekta nyingine yeyote, kwa sababu ya ile mnyororo wa thamani unavyokuwa, kuanzia kwenye wajenzi wenyewe wanaouza vifaa vya ujenzi, ukileta watu wa wakandarasi wanaokuja kujenga, ukileta wale watu wa huduma kina mama lishe, mama ntilie pale. Kwa hiyo unakuta mnyororo wa thamani unagusa watu wengi sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho napenda kusisitiza ni kwamba endeleeni kujitangaza sana, wekeni zile fursa sana, lakini mwende nje ya mipaka ya Tanzania ili tuifungue Tanzania kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameifungua kwenye sekta hii ya miliki ili waweze kuja kuwekeza kwa wingi. Bado Tanzania hii tunahitaji waendelezaji wengi, tunayo mifano mingi. Wanaweza akafanya masuala ya land pooling. Sasa sijajua Kiswahili chake nisemeje, lakini anaweza akafika akachukua mtaa mzima pale akauona haujakaa sawa, akawachukua wale wananchi akawaweka mahali kwa muda akapaendeleza pale, lakini kwa kuzungumza nao pasiwepo na swala la unyang'anyaji wa ardhi, kwa sababu naye anataka akae mjini. Kwa hiyo utachukua fursa ile, utamweka pembeni, utaendeleza pale, baadaye atarudi kwenye eneo lake, lakini kwa sababu utakuwa umeliendeleza kwa kwenda juu, manake wale walikuwa katika mtawanyiko wanaweza wakapata makazi kwenye jengo moja au mawili, lakini bado ukapata majengo mengine ambayo atakuwa anafanya kazi zingine za tofauti na kile ambacho tulikuwa tumekusudia. Na bado tunaweza tukapanga miji midogo mingi ambayo inaweza ikajitosheleza pale kwa maana ya huduma zote, kama ambavyo juzi tumefungua Morocco Square, kwa maana tumepokea wateja walionunua nyumba Morocco Square, lakini kuna wale wafanyabiashara, na hii imefungua milango sasa. Mheshimiwa Rais atakapokuja kuzindua ule mradi atakuta tayari unatumika, kuna watu wapo wakazi, kuna wafanyabiashara wapo, lakini pako bize kimji kiasi kwamba ukiwa pale huduma zote unazipata. Sasa tukiwa na Morocco Square nyingi kwa Dar es Salaam, kwa Dodoma, kwa maeneo mengine, tutajikuta miji yetu imekuwa miji mizuri bora iliyopangwa, lakini pia iliyo salama zaidi.